Okay, mimi naitwa D Mike, karibu sana. Wewe unazidi kufuatilia burudani kutoka Tanzania na kote ambako tunahakikisha tunafika. Kumbuka kwamba unahitaji kutembelea dizmonline.com ili uweze kupata kila story ambayo inakuhusu katika upande wa burudani, lakini at the same time michezo, hapa ndo penyewe, au sio? Karibu sana tuweze kupiga story na moja ya wasanii ambao sasa hivi kwa Bongo wanahitaji kuangaliwa kwa jicho la tatu kwa sababu wana uwezo mkubwa kimuziki, na leo amepata nafasi ya kuweza kupiga story na Dizzim Online, at the same time atakupatia taarifa wewe. Eh bana, karibu sana Dizzim Online.
Asante sana, salute sana.
Okay. Mimi nataka uwafahamishe wale ambao wanaanza kukufuatilia sasa hivi, wewe ni nani? Mimi najua wewe ni msanii, lakini ukawaambie kile ambacho hawakijui wao.
Yo yo, it's your boy D Pesa D Hela, King of Vigoma Trap. D Pesa ni msanii ambaye amekuja na mziki wake ambao unaitwa Vigoma Trap. Ni ngoma kama ngoma za asili hivi, afu at the same time tunaweka beat za trap. Nilifanya ngoma moja ambayo mwaka jana ilitrend sana, ilifanya vizuri, inaitwa Kanjubai. So this time around tumekuja na ngoma mpya kabisa ambayo inaitwa Bless.
Bless.
Yeah.
Bless inamaanisha baraka, au sio?
Yeah.
So umeamua kutu bless na hiyo.
Yeah.
Ni nini ambacho ulikiona ukaona nahitaji kuleta ladha ya tofauti kabisa kwenye muziki?
Niliona kama sisi ambavyo tunafanya kazi Hometown Records na producer wangu Elida Bwai, tunapenda vitu tofauti. Kitu ambacho nilichokuwa nimeona akipo kuwa nilikuwa nafanya mziki lakini nilikuwa na rap kama marapa wengine. Sasa nilikuwa nataka nipenye, nitapenya vipi? Lazima nifanye kitu cha tofauti ili niweze kupenya. Sometimes unaweza kaona biashara yako unaona haiuziki, kumbe wote mnafanya biashara moja alafu kila mtu na ubunifu wake. Kwa hiyo tukaamua tuje na ubunifu wa tofauti kabisa ili kuongezea kitu kwenye mziki wa kibongobongo kama ilivyokuja singeli, so inavyokuja Vigoma Trap tunazalisha aina nyingine ya mziki.
Okay.
Alafu vile vile Dipesa ni Mwafrika sana. So hata kama nikiwa nje, nikiwa wapi, kipigwa tu ngoma yangu, mtu aseme huyu ni Dipesa, hii ngoma inatoka Afrika.
Okay.
Yeah.
Unawakilisha Afrika kupitia vitu vya asili, au sio?
Vitu vya asili kabisa.
Okay. Tuzungumzie kwa ufupi tu kitu ambacho ungependa mashabiki wakifahamu kuhusu wewe na muziki wako kwa sasa hivi, mbali na kuwa umetuletea kitu cha tofauti.
Kitu ambacho inabidi wafahamu ni kuwa tunakuja kuikamata hii industry. Yaani nakuja kuiweka mikononi mwangu kabisa. Ya, kama ulivyokuwa umesema ni mtu wa kumwangalia jicho la tatu. Sasa inawezekana kabisa likaongezekana lingine kwa sababu tuna impact imekuwa kubwa sana, nimetoa ngoma imepokelewa vizuri, alafu ina rotation kubwa vile vile. Kwa hiyo kitu ambacho hawakijui ni kuwa nakuja ku take over.
Of course, mimi kwa ladha ambayo unaifanya, you already know what it is.
Yeah. Yeah.
Ushatisha, au sio? Tukupata vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukaenda Instagram natumia Dipesa, yani ni EE underscore alafu pesa. Vile vile Facebook natumia King of Vigoma Trap, Twitter natumia Dipesa ambayo inaunganishwa moja kwa moja. Alafu vile vile unaweza ukaenda YouTube ukaandika Dipesa ya DEE alafu unacha nafasi unaandika pesa Bless, video mpya kabisa ndo kwanza tumeililiza.
Director?
Director alikuwa ni Deo Abel.
Okay.
Of course, yeah.
Okay. Tisha sana brother. Welcome tena next time kama una kitu kingine kizuri cha kushare na sisi.
Okay, bana, Dizzim Online. Dizzim Online, Afrika salama, salama salam, aleku. Pokea salam, salam salam. Dipesa, King of Vigoma Trap, baby.
Ah, okay. You already know.
Fresh.
Tisha.